Subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification.
Yasin Mustafa, Yasin Henrik Nkosi, John Raphael Bocco sasa jaribu kuchanja mbuga papa John Bocco mliza na lamba nyasi ile. John Bocco anajaribu kuweka kula cheza Henrik Nkosi, Kigi Makasi nahodha ule wa Ndanda, pasi nzuri sana Vitalis Mayanga, good pass. Azizi Sibo, Zimbwe Junior anampenyezea John Bocco ile, anamwekea MK14. Huyu ni Simba wa namna gani? Simba wa wapi huyu? Anakula miwa, anakula kila kitu, analamba sukari. Nguvu ya mamba kumai MK14, hata korosho baba. Ile kampeni ya kutafuna korosho ambazo wamesema huwa hazina kiporo imeshaanza hapa. Terminator mwamba kweli kweli, alicheza makosa ya Zimbwe Junior, akapenyeza pasi nzuri ya Ramadhani Karim kupitia mguu wa kushoto, akatandika mkwaju kweli kweli. Terminator, shuti lenye voti 600,000, kilomita 120 kwa saa, maridadi sana. Korosho zinaliwa hapa. Terminator kipa kaangalia vipi, akaambia tulia, huyo akatambaa, anatambaa ya kwanza, ya pili. Zana Omar Kuli anamwambia kaka, twende tu tutambae mpaka tufike Kariakoo Msimbazi. 1-0 Terminator, goli la 21, anavunja rekodi ya Emmanuel Okwi ya msimu uliopita akiwa mfungaji bora wa TPL. Magoli 20 alifunga, lakini sasa ni 21. Msimu wa kwanza MK14 Terminator, nguvu ya mamba kumai, mamba kweli kweli. Inawekwa ndani kule, Bocco anaikosa ile. Bocco tena anao bado, anaipenyezela kwa Dilunga ndani ya penalty area, Chama nje. Rekodi zinazidi kuwekwa tu. Clatous Chota Chama, Haruna Niyonzima aliweka, Bocco akaukosa katika nafasi nzuri, akiwa amepiga assist ya 5 msimu huu, magoli 15. MK14 goli la 21. Kuna watu wanasajiliwa kwa ajili ya kuja kuangaliwa ama kupewa muda, lakini Kagere toka ametoka Gor Mahia Kogalo kule Kenya, alikuja kufanya kazi kwa, bado ni heka heka. Mwamuzi anasema Hassan Maulid ameunawa. Mustafa Azizi Sibo, Mohamed Mkopi, Majogoro kwenye pressure, Agostino Musasa mfuko katikati pale, pasi nzuri kweli kweli. Jonas Gerard Mkude, Raso Edward Nyoni, Jonas Haruna Niyonzima, Chama anamwekea katika nafasi MK14 14 14 14 14, Mamba, yes yes yes, anaziba jicho kama kawaida. Bao la 22 la msimu.
Striker. Huyu ni nani? Huyu ni mwamba kweli kweli, Mnyarwanda. Ni mtu ambaye ukimtazama sura yake hana huruma na anasadifu msemo ule wa dunia haina huruma. Angalia pasi ya Chama Mwamba Lusaka, akaichopu banana ile mpira ule. Wow, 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 wow. Meddie Kagere MK14 anawanyonga kibaskeli hapa Ndanda. Ama kweli ngoma inogile hapa, ngoma imekolea. Alimchopu ndizi ile. Kule kwetu Tukuyu wanasema ndizi za kampani tamu hizo, akachungulia tu na waona, hahitaji friji wala freezer kuweka korosho za nini uweke kwenye freezer baba. Huwa anasema zichache wana Simba. 2-0, 2-0, goli la 52 katika safu kali ya Simba ile ya Bom Boko Oku na Kagere, goli la 22 kwake. Alivunja rekodi ya Oku ya msimu uliopita, sasa ameikanyaga. Kuna kuvunja na kuikanyaga kanyaga, kuitupilia mbali.
Niyonzima tena anacheza tu na Zimbwe Junior, paka paka rangi kabumbu ile. Rasonyoni anawakia pacha wake Yusuf Mlipili sana. Mabao ni mawili dakika ya 5 na 11. Mapema tu Simba alifanya biashara, Ndanda hajapata kitu. Dakika 15 zimesalia kumaliza mpambano huu. Baraka Majogoro Tolman kama twiga anakwenda tu, Majogoro anapunguza, anaokea pembeni Kigi Makasi, Yusuf Mhilu, goal kick inamlazimu sasa goalkeeper Aishi Manula kutoa maelekezo. Driving nzuri sana ya Baraka Tolman Majogoro. Kigi Makasa kamega pande la nyuma, Yusuf Mhilu akatandika bakora chini chini. Kimkali wao ambaye aliumia kwenye mechi ya mkondo wa kwanza robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Tout Puissant Mazembe. Mapema tu akatibua mipango ya Patrick Aussems. Wote wanampongeza Yusuf Mlipili kwa kazi nzuri. Bila shaka Patrick Aussems anataka kumrejesha katika njia zake Wawa. MK14 anamwekea Haruna Niyonzima, penyeza pasi lakini anakataa Agostino Sata.
Zimbwe Jonas Kotei
Ya pembeni kule Chama tambaliza kwa James Kotei, anamwekea Zimbwe Junior. Simba anajipanga. Haruna takupenyeza pasi, anazuia uzuri Aziz Sibo mpaka kala mkate. Zimbwe ana switch kwa Sultan Serge Pascal, sio kutupa pasi, imefika ile. Chama tena anakia Zimbwe, Niyonzima Haruna, James Kotei jiwe tamaliza kwa Sultan. Niyonzima Haruna anaamua kusukuma mwenyewe, anamwekea pembeni sana, mwamuzi anasema ni